Mimi nimeingia live nikiwa na mambo mawili tu, mawili matatu. I'm not a hater. I don't hate Lopez, Jennifer. Lakini mpaka you come into my understanding, kuja kunielewa mimi utachukua muda kidogo, lazima uwe na D2 au C3, yani uwe umepata credit ya kukupeleka shule. This girl ana matatizo na anafanya matatizo kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, lakini kwa sisi watu ambao tuna guts za kusimama na kusema ukweli, tu ambao tunamwonea wivu mtoto mdogo, sisi watu wazima, ligi yake and everything, you have been there, mkaviona. So nataka niwaambie kwanza kuhusu hiyo issue ya abaya. Nyinyi mmeona hiyo sijui mwishoni. Remember zimebaki tu siku mbili kufanya Idi. So biashara ni biashara huria, anaweza kufanya vile, lakini huwezi kama ulivyoona watu wame nini ghafla ameingia ghafla, mmesukari mmeingia tu ghafla na nini, akaona huku bei milioni 1, huku akaenda kufanya 350,000, ni kama unamdropisha mtu. It's okay kwake kuuza, ndio maana watu wengi sana wameuza abaya kwa sababu biashara ni soko huria. The thing is, unamwona mtu kaposti price yake, hujui yeye kazipataje hizo nguo Nigeria. Mimi nanunuaga bubu, sawa, zile ninazozivaga nzuri nzuri kwa Happy Designer, kwa Immaculate wananishonea shilingi 150,000, 120,000, fair and square, hadi 200,000 zipo, 250,000, that's it. Lakini kwa tuliona milioni 1, so kuna utofauti ambao tuwezi kujua kule kulikuwa kuna kitu gani mpaka bei ikawa ni milioni 1. Hatujui purchasing alinunua shilingi ngapi. So eventually hatuwezi kubishana na Faima kusema kwamba ile bei amei-overload, hatuwezi. Lakini kilichotokea ni kwamba pale kulikuwa kuna interruption of the business between two. Sasa mimi nataka niwaambie kuhusu hizo habari. Leave alone issue ya Faima ambayo mmeiona ina trend huko kwenye mitandao. Kilichotokea ni kwamba rafiki yangu, yani mpaka niko hapa, yeye ameniambia you can say, you can talk, yani amenipa go ahead. Rafiki yangu ambaye mimi nimeshakuwa brand influencer wake, Lukna, alimtafuta. Lukna anauza nguo za Kiislamu, anafanya biashara ya abaya. So eventually ni biashara yake miaka nenda rudi. Na kipindi kizuri cha kufanya biashara au kipindi ambacho kina biashara kubwa ndo kipindi hiki. Okay? Sasa kilichotokea, akamtafuta Jennifer Lopez, akamwambia mimi nataka tufanye sawa abaya, nataka nifanye tangazo na Queen, yani Queen Masanja. Okay? Yani wafanye collab. Lakini nani Lukna mlipe pesa, unataka shilingi ngapi? Akasema nataka milioni 5. Akamwambia mbona pesa nyingi? Why milioni 5? Umenielewa? Mimi nitakufanyia nini? Kwa sababu ya kujidai na nini? Professional dashboard. Ndio maana sasa hivi anaiachia. Ina watu milioni 100 sio nini. Akamwambia nitakutafuta tutaongea kwenye hilo swala la bei, japo milioni 5 kwangu ni nyingi kwenye biashara ya abaya hizi za China, umeelewa, ambazo tu ni naziuza bei ya kawaida. Ola, tutaangalia. Alikuwa anataka auze zote of course, lakini target ilikuwa ni zile abaya za China ambazo hata mimi nishai kuzivaa mwaka jana, kama mliona nilikuwa nikimtangazia nani? Lukna Taki. Sasa kilichotokea ni kwamba mkitaka kujua Jennifer ni kivuruge. Na mtoto siku zote ana mpaka leo mmeniona nimejiachia kwenye peji ya Mange nikisema ana kijibaroke na mshika. Yani hiyo ni true story, siongei kwa unafiki. Sasa kilichotokea ni kwamba yeye akatoka, wakakubaliana yani mkimsema su, nikimaliza hapa kwenye kumaliza hili jambo na washushia zile chati, na uzuri hajachati na namba yake, kachati na DM, sawa eh? Kwa hiyo DM yake iko pale, mtaona yani mambo kwa ushahidi. Aya, twende kazi. Dada akamwambia tena, nakwambiaje, tuta act kama movie. Yani yeye ndo anatoa content sasa, Jennifer. Tutatoa Jennifer Lopez, tutatoa movie kabisa, tutaenda kwenye mjumba mchafu mchafu hivi, alafu mimi nitakuwa nimetoka kama mwanamke, yani mke mdogo na mke mkubwa. Nitatoka nimevaa babaya limechanika chanika. Umenielewa? Alafu wewe utakuja, yani sasa content yake na Queen Masanja. Kwa hiyo wakitangaza biashara ya Lukna Taki. Utakuja na Queen, kwa hiyo Queen ni mke mwenza wake, watakuwa wanagombana lele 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 lele, you know, content is all about kuweka mshamsha ili content itembee, yani iende kwa watu wengi.
Ndio kilichokuwa kimepangwa between Lukna, sawa, akichati na Bi Jennifer, akimwambia tena Jennifer ndo akimwambia mimi ndo nataka content hiyo ya kuigiza. Umeelewa? Mwenzangu Lukna kumtafuta baada ya siku mbili tatu. Tafuta yule binti, binti anaingia huko, anaingia huko, anaingia huko, anatokea huko. Kumbe kaenda kuzitafuta zile abaya. Dada kuchoka yule. Dada Lukna kuchoka. Kunipigia simu kuniambia Resty mwana ukome. Nikamwambia tulia. Tulia, mtangazaji biashara mzuri kupita sie. Umepigwa tukio. Olo. Kule kuna matukio mazito ya yule mtoto. Kimya kimya. Kimya kimya kama ya Jmo. Oh. Basi ndio yule dada kumbe kamzunguka mwenzie, sijui kaenda kutafuta wapi. Mnajua vinapatikanaga hivi vitu, kuna watu wa kinga kule Kariakoo wanashusha mizigo. Sijui wapi, sijui kaenda kutafuta mzigo, sijui wa kopi kidogo ambao una bei ya chini, ndio maana kaziuza 50,000. Ndio zile mnaona amezivaa, ameziektia kama movie kwenye peji yake na amezipini kule juu. Umenielewa? Akitizama biashara wenzake inaendaje. Akitoa idea alipwe 5 million. Alafu wakati yule dada anamwambia sawa, haina shida, tutazungumza, tutaonana, tutaini. Dada kaingia mwenye kazi uza. Sijui unanielewa. Kwa hiyo msione Faima kupigwa na kitu kizito. Kuna watu wengine wamepigwa matukio mengine na majabali kabisa. Ngoja ninywe chai. Twende nyuma turudi mbele. Mimi mtoto simchukii. Nataka mwisho wa siku nimpe somo ambalo akilitaka hilo somo litamfikisha mbali sana. Simchukii mimi kusema eti mimi nikutane nitaambia oya what's up, vipi unaendeleaje, uko vizuri? Uko vizuri tu nini uwe kontawa mdogo au vipi? Umenielewa sasa? Yote 9 10. Lukna anamdai milioni 18. Zimekujaje deni? Nashuka nalo. Deni bwana, mimi nilivyokuwa Marekani nikaanza kuuza simu za iPhone. Story namba 2 hiyo. Nikaingia maduka ya Apple nini nini. Alivyoniona niko Marekani nauza vipodozi na zile oda na za vipodozi na nini, akaingia Dubai. Akubali Jennifer Lopez akubali apitwe na mbu. Okay, it's good to be challenging each other kwenye biashara. Msimamisha kama mimi nilivyokuwa kwenye biashara ya nguo. Watu walikuwa hawajui matangazo, watu walikuwa hawajui sijui nini, wavivu wavivu, wanapiga tu picha za pana pale, matangazo yakaibuka na kuambia kutu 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 kwenye biashara ya nguo za Uturuki. Yaani niliwaamsha waliolala. It's okay kuchangamsha biashara, wala haina shida. Twende sasa ya Marekani. Alivyoona zile simu roho ikamtoka. Akaona mimi nimeingilia habari, ndio ile biashara yake ya kuuza simu yeye na bebi wake, sijui ni mume wake. Akaenda Dubai. Kwenda Dubai akasema anatafuta zile simu feki. Zile simu feki zilikuwa hazitoki Dubai, zilikuwa zinatoka China in connection with Lukna Turkey. Papa, simu zinatoka China. Sikiliza mzunguko huo. Mtu wa China anamtumia Lukna. Lukna ananunua kwa hela yake. Anakuja anamuuzia yeye na mumewe yule Jennifer. Nini wholesale? Anamuuzia kwa jumla, anampa mali kauli, pay later. Pay later. Pay later ya kwanza ikalipwa. Watu wanachangamkia zile simu, watu wamechangamkia zile simu. Pay later ya pili akalipa. Pay later ya tatu yalipo malipo baadaye. Akaanza kuzungushwa. Na kuzungushwa hiyo ni mimi baada ya siku moja kuingia live kusema nini, sijui niliongea sijui kitu gani yani kuhusu mambo ya simu. Bwana, kama mimi ningekuwa namsema nini ile vile ya kipindi kile Novemba mambo ya waziri mkuu. Kama kweli angekuwa mimi namuonea wivu, si ningeongea habari zake za simu. Ilo neno nilivyoongea basi ndio biashara ya simu ilipoisha. Akasema huyo akashamwadisi arrest lele lele lele. Lakini nataka kufanya kila kitu. Ameona zile simu za iPhone zangu mimi nauza Marekani, akaenda kuchukua feki. Sawa, mimi sikupata oda nyingi sana kwa sababu simu ni bei, na mimi nilikuwa nikienda kwenye maduka Marekani nakuta simu sold out, so nilizirudisha tu 10 na walifika hawa ndo nikaona this is fair and square for me. Na ka profit pia nikakapata kakuridhisha kidogo. Sikutaka kubeba sema tamaa, chukua hela ya watu 100, watu 50, je baadaye kukabwa mama mtoto, mama mtu mzima, watoto wakubwa, nije niambiwe kwamba mama tapeli. Sikutaka kuingia tamaa. Sasa dada akawa anachukua simu maoda mengi, maoda mengi, anachukua mali kauli. Sasa baadaye amesema sio yeye, Ni Oji, na Oji kwa vile kashajibebeshwa mzigo wa mawe kule, analiwa na watu kibao, kesi zishajulikana ziko kule, na mnajua kesi zikishakuwa za madai mtu anaweza kalipa vidusko dusko, basi ushakuwa nini usumbufu. Watu wanakuja DM hapa, wengine wametapiliwa sijui vitu gani, watu wananitumia kila siku, nasema jamani, niacheni mimi nisije nikajiingiza matatizo na huyu dada, sababu kila nikiongea ukweli naonekana mimi namuonea wivu. Sawa, lakini la shoga yangu Look Nataki, niko kweli nanyonyesha, niko kwenye uzazi, nimesema no way, ni lazima niingie niseme. Ametaka kuomea, sio ametaka, amempa idea, nitaposti chati zao. Wameongea, wamekubaliana, lakini kaenda kuzitafuta yeye abaya na kaziektia nini hiyo movie. Angalia kwenye posti zake, nimeambiwa amezipini. Katoka hapo kwenye simu, kaona Resti anauza simu, yeye huyo naye kaingia, kwa nini Resti auze simu wakati biashara mimi naiweza? Kaingia yeye. MTV kipindi kile alivyoenda China, MTV kibao kaleta, lakini pia imemletea shida. Kaenda kaingia kwenye nini, yani vitu vigumu, kaenda kipindi kile kaingia kwenye yale mabrenda, Mchina kuzie brenda cheap like that. Utapewa na wewe cheap product. Tena katika vitu na washauri, msije mkaingia kwenye oda za watu na Wachina kwenye vitu vya electronics, mtalia. Mtalia. Anakwambia Mchina hii first grade original original original, kumbe nakupa copy. Wewe unamchukulia mteja unampelekea. Mteja anafika anakuta ni copy, utaelewana na mteja kwa design hiyo? Wewe maskini ya Mungu ulikuwa na nia nzuri sometimes. Umenielewa eh? Basi ukiachana na hivyo, tukae chini amba mnaita ushabiki, mumshauri mdogo wenu. Sawa, mimi mwenyewe nishafanya biashara nyingi, vipodozi, chakula, insurance, sijui nini, lakini kuna muda you stick for what you have because now she's really struggling. Eh? Haya, twende swala la Mariam Uswazi. Kaja pale, mmeona ka comment live bila chenga, mambo ya pesa. Umeelewa eh? Mambo ya pesa, anacheza michezo, she was really struggling. It's good kucheza michezo, lakini michezo kila siku unapeleka hela kwenye michezo hiyo ambayo mnaiona kama hayo, hiyo mnaiona ya huyu dada alipata matatizo juzi, nani sijui Nicole, michezo ile ya kuna watu wanafanya genuinely, being honest. Sitaki kusema uongo, wako huko mitandaoni wakina Mariam wanafanya michezo mizuri, kina Roxy, umeona eh? Sitaki kutoa naniyo backup kusema kwamba ni muende huko, lakini wanajulikana ni wafanyabiashara wazuri tu huko, wafanyabiashara wengi wako huko na wako live akiwa anatoa update za michezo yao. Lakini sasa siku moja udada naye akatoka akaenda kucomment huko kwa The Shade Room, sijui nani ya Mili, sijui nani aliandika, akasema Roxy umenidhulumu milioni 100 sijui nini. Ile wenzake waka screenshot ile comment. Kumbe mchezo umefika siku ya kuchukua hela, Jennifer Lopez akawa mkali, sijui mtu alikuwa hajatuma majina matatu, yalivyokuja kutumwa yale majina, mbona amebaki matatu na huyu mtu sijui ni anasumbua kidogo tu, lakini hakusumbua, sijui alichelewesha masaa. Nasikia aliongea alikuwa anapokea kama milioni 60, lakini kule kwa Roxy kwenye comment kule wakati anamnyea Roxy akaandika kwamba anamdai milioni 100. Yaani kwa nini yani muhaya uongeze nini? Wahaya mna shida. Astaki kusema wahaya majority, lakini kwa nini uende ukaongeze dau kusema wewe unadaiwa mikati ilikuwa 60 na ulipewa pesa ukaja kusema umetapeliwa? Eh, yani siku ya kupata ile hela alikuwa na muhao Promax muhao anaona nini? Kwa hiyo kwenye group wakaanza kumwambia no way, watu wako huku, watu wa maana wako huku, lakini anyway, kwa nini mtu amechelewesha? Basi singoja tukutumie hiyo pesa. Ndio Roxy kumtumia ile pesa yote na kumremove kwenye group, lakini hela yake alipewa, ila akaenda akaandika kwamba Roxy kama sijui milioni 100 yake. I have the comment, nimetumiwa. Vitu ni vingi, but the thing is we really kwa nini nimeongea kwa uchache? Sitaki kuongea sana kuonekana na mgandamiza. We really need to understand Jennifer, Jennifer Lopez, she's just a msichana mdogo ambaye hajapevuka sana, lakini sasa tamaa. Issue ilianza kipindi kile is it Gigi alivyomdisi na kusema aliongea tu akasema kuna watu wana maduka makubwa lakini stock ndogo. That was a source of Jennifer struggling to show people I'm capable of doing this and this and this. Akaanza kutaka kuwa na maduka makubwa, akaanza kutaka kuwa na maduka mengi, akaanza kutaka nini, kuonyesha kwamba okay, mnaniambia mimi I'm a cheap girl, kwamba mimi mnaniambia ndo nadanga sijui Dubai wapi ndo niweze kuwa na maduka, na waonyesha mimi naweza kufanya kazi. Okay, That was a big move, one step at a time. But yes, hakutakiwa kuwa na nguvu hivyo, kwa sababu unajua kwenye maisha unaweza ukazaliwa leo kontawa makontawa. Tayari nishatumia screenshot yake hapa alichokiandika, nikimaliza hapa nawapostia. Ati ah, safi kabisa. Watu wa hivyo hawapendi kuambiwa ukweli, hawapendi kuambiwa ukweli. Sasa basi amegonga Pentagon kabisa, eh? Hapa si amegonga Pentagon kabisa, eh? Ha. Acha kama uko hapa kwenye live, acha kufanya niniu vituko kwenye mambo ya watu. Kila mtu anatafuta riziki, fanya biashara wewe. Aya, tuambie wewe una brand gani? Jamani, hebu muulizeni atuelekeze ana brand hipi hapa mjini ambayo tutasema hii ni brand yake. Ukimwongezea Resty Cosmetics sasa muuza vipodozi, yeye ana brandi ipi ambayo inamtambulisha kwenye game? Hebu nielekezeni. To be in a better position, lipa madeni ya watu, lipa vitu vya watu, watu waliokupa oda, watu waliokupa nini, unayowazungusha, lipa. Umeelewa eh? Haiwezekani if you really have a nani, kama wewe ni superwoman unaweza lipa watu. Lipa watu. Kwa nini uwazungushe watu wametoa jasho lao? Eh? Yaani kwa nini azungushe watu? Umekula hela ya watu. Sawa? Watu wamekulipa. Ushahidi wa messages wanazo, ushahidi wa miamala wanayo. Eh? Ushahidi wa miamala wanayo. Haya, tuambie wewe ni muuza nguo, wewe ni muuza vipodozi, wewe ni muuza kipi ambacho kinakutambulisha wewe hapa Dar es Salaam? Haya, foundation inauliza hasa foundation ilienda wapi? Foundation akasema anayo ya kuchangisha nini na jamani, ila ngoja niwaambieni kitu kimoja wasichana wadogo. Juzi niliandika comment pale nikasema wasichana wadogo someni, tafuteni na pesa kama ni biashara au kama nini, tafuteni kwa bidii. Kuna mtu akanijibu, watu wengine wakasema bwana mapenzi sio pesa. Anyway, but you just contradict yourself. Fanyeni kazi kwa bidii. Afu twendeni kwa hatua, maisha ni hatua. Maisha, wewe utataka to justify to the social media people kwamba wewe you are doing a lot, ni mkubwa, una hela, una nini, una kila kitu, unaweza, yeah, mwanamke wa shoka, sijui nini. Utakimbizana huu mji na madeni. Utakimbizana na madeni. Madeni utakimbizana nayo mengi sana. Utakimbizana na kupata depression kama sio anxiety. Kwa sababu muda wote watu watakuwa wanakudai. Si ndio? Wote watakuwa wanakudai. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwisho wa siku fanyeni vitu, mkifanya vitu kwa utaratibu wasichana wadogo. Maisha bwana yanaenda taratibu. Sisi wenyewe tulitoka huko tukaenda wadogo wadogo. Umeelewa eh? Yes, sina kingine, nimemaliza. Sina chuki na mtu, sina nini. Kama yeye amekachukia, anasema hata nini, mimi ndo napenda mambo yakienda mbele. Umeelewa? Ndio pale nitakapoita wale watu waje pale na waje mbele na meseji zao na ushahidi wao, viende vyote mbele. Umeelewa? Vyote viende mbele. Vya nini viende mbele? Mimi napenda yani haya mambo. Si ndio mambo mazuri na mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi tunayo. Na mnaona sasa watu ambao wanaojua kuweza kufanya kuchukua pesa za watu hawana imani. Anakwambia njoo nipe ushahidi. Sawa, ina maana mtu ulipewa simu kadhaa wa kadha hujalipa hela, unataka ushahidi? Maandikishiano eh? Au zile kamera tuzivute pale wakati zinatoka zinakuja dukani kwako, miamala uliokuwa unaituma awali, si ndio? Yote hiyo ipo. Oyo Tanzania yetu jamani, mna la ziada? Si mnajua mimi na mtoto mdogo nini, mna la ziada?